Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama unavyofahamu kwamba katika kipindi cha dirisha dogo la usajili stories zinakuwa ni nyingi, kila mmoja anasema hivi na mwingine anasema vile. Tetesi ni nyingi sana, lakini sio kila tetesi zinazotajwa mpaka iwe. Yes, kuna baadhi ya wachezaji watatajwa kwenda timu moja kwenda timu nyingine na wanafanya hivyo. Yes, wanatoka timu moja wanaenda timu nyingine, lakini wapo wachezaji ambao wanatajwa katika tetesi lakini hawaendi timu hizo. Na ukitazama tetesi ni zile taarifa za juu, labda wachezaji kuhitajika katika timu fulani au timu fulani kutuma ofa kwa mchezaji fulani, so inafahamika, ndipo waandishi wengi wanaanza kupublish kwamba mchezaji fulani anatakiwa sehemu fulani au mchezaji fulani atasajiliwa sehemu fulani. So tetesi muda mwingine zinakuwa, ila kuna muda mwingine haziwi kama ilivyo. Lakini taarifa nilionayo mezani ni kuhusiana na ukweli uliopo na kile kilichopo kwa asilimia kubwa kuhusiana na mchezaji huyu ambaye nitakutajia, anaitwa Thomas Ulimwengu. Tom Ulimwengu ni mchezaji wa Kitanzania ambaye amedumu kwa muda mrefu katika ligi kuu ya Kongo akiwa na timu ya TP Mazembe. Tunafahamu TP Mazembe ni miongoni mwa timu kubwa, timu ambazo zina historia kubwa ya kimichezo, timu ambazo zina rekodi kubwa, timu ambazo zimetoa mataji mengi makubwa. Kucheza TP Mazembe haikuwa rahisi, kama tunavyokumbuka kwamba nyuma kidogo, miaka kadha wa kadha iliyopita, Thomas Ulimwengu alikuwa sambamba na Mbwana Samatta. Mbwana Ali Samatta alikuwa pamoja na Thomas Ulimwengu katika timu ya AS Vita, baadaye yeye ndio akapata dili za nje ya Afrika. Yes, akatimkia huko na ndio tunamuona Samatta ni mchezaji mwenye profile kubwa hapa Tanzania hadi sasa. Sasa Tom Ulimwengu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafanya vyema kabisa akiwa na Mbwana Samatta. Amedumu katika timu ya TP Mazembe kwa muda mrefu na sasa amemaliza mkataba na aendelee na mkataba wake, na anachokiwaza ni kucheza ligi kuu ya Tanzania au nje ya bara la Afrika. Na Tanzania tunafahamu tunao majiant watatu, wakubwa zaidi ni wawili, lakini na Azam naye tunamhesabu miongoni mwa majiant, japo yeye kidogo kwa Simba na Yanga kuna step fulani wale wamempita kidogo, ikiwa mataji na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa Yanga na Simba ni kama walikuwa wanawania kupata saini ya Thomas Ulimwengu kipindi hiki ambacho amemaliza mkataba wake na timu ya AS Vita. Sasa taarifa kubwa kuhusiana na usajili wa Tom Ulimwengu ndani ya Yanga iko kama ifuatavyo. Ulimwengu aichagua Yanga Sports Club. Michezo Online kupitia akaunti zao official za Instagram wameweka habari ya ukweli na ya kuaminika. Wanasema kwamba Thomas Ulimwengu aichagua Yanga Sports Club. Ni rasmi sasa, mshambuliaji wa TP Mazembe Thomas Ulimwengu amechagua kuichezea Yanga Sports Club baada ya pande zote mbili kukubaliana kila kitu, hela ya uhamisho pamoja na mshahara wa mchezaji. Thomas Ulimwengu anakuja kugombea namba na Fiston Kalala Mayele. Sasa sijajua atawezana au itakuwa vipi, lakini kwa sababu huyu ni mzawa hawezi kusema kwamba amezidisha idadi ya wachezaji wa kigeni, so chochote kinawezekana. Lakini ukitazama uwezo wake na jinsi alivyokuwa anacheza, alivyowasaidia TP Mazembe, utaona Yanga wanaweza kumsajili kama local player au wanaweza kumsajili kama mchezaji wa kawaida wa ndani, lakini uwezo wake ni kama international player, so atakuwa na msaada mkubwa akishirikiana na wengine ndani ya kikosi. Usajili huu kwa upande wako unaupa big yes au big no? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, mimi comment section. Na kama bado hujajiunga na YouTube channel yetu, hakikisha umefanya hivyo ili usipitwe na habari zote ambazo tutakuwa tumezi upload ndani ya masaa 24. Asante.